Kuna watu kule Kenya wanasema mbona jamaa wachoyo?
Na nikupe siri nyingine, ukipewa kahawa kidogo hiyo, ukimaliza kunywa huruhusiwi kuweka kikombe chini.
Si uchoyo, ehe. Aha.
Unatakiwa kikombe hicho umrejeshee aliyekutilia kahawa.
Ah, ukiweke mezani.
Ukiweka chini dharau.
We.
Yes.
Hiyo mimi sikujua, ningemaliza nisukume hapo. Lakini sasa tumeambiwa unapewa kidogo hivi, unapewa sasa baada ya mazagazaga umeshakula na nini, hii kiafya pia nayo inasaidia, sivyo?
Naam, ni nzuri, ni vitu vya virutubisho.
Virutubisho vinateremsha sasa yale ambayo tunakuwa tushatia tumboni.
Virutubisho. Naam. Naam, mambo yanakaa vizuri.
Aha. Alafu kuna kwa kikombe kidogo ambacho kikombe chenyewe kama wanavyosema ukimaliza ukiweki mezani unamrudishia yule aliyekupatia.
Na ukimpa utizame, ukimpa kama nilivyompa mimi atakutilia tena. Na ukimpa mara ya pili atakutilia hata mara 100.
Ah. Ehe.
Unatakiwa umesharidhika, unampa kuna kitikisa kidogo
Ah, ndio ajue kwamba umemaliza, umeridhika.
kwamba huyu basi. Na hata bila kusema ukitikisa anajua sasa basi. Sasa tahadhari, tumbo litapasuka kwa kahawa.
Bwana we. Utamaduni. Sasa shehe, wakati tukinywa kahawa, tuongee mambo machache kidogo kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Kwanza katika mwezi huu tunaona sana kwamba familia zinahimizwa zikae pamoja kama tulivyoketi sisi wakati wa kula. Kwa nini inakuwa muhimu kwamba wakati wa Ramadhani familia zinakaa pamoja, watu wanakula pamoja? Umuhimu wake ni upi?
Hichi kitu ni kizuri kukaa pamoja, si Ramadhani tu. Huu ni utamaduni unaotakiwa ufanyike kila siku. Yaani katika kila siku ufanye mazoea ya kula na familia yako na majirani zako na ndugu zako na mkae pamoja. Sisi tunafundishwa katika Uislamu, yadullah ma'al jamaa. Mwenyezi Mungu siku zote anaangalia kitu cha pamoja. Na mara nyingi hata katika maskuli primary kuna umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Unaelewa?
Kwa mtu ambaye ana mkewe, ule unyumba wakati wa Ramadhani inakuwaje? Unaruhusiwa?
Huyo nani aliyokuambia haifai kufanya?
Inaruhusika?
Akasome huyo vizuri.
Aha.
Huyo ilmu hana huyo. Huyo ilmu hana.
Ilmu hana.
Mwenye ilmu hawezi kukukataza. Maana katika jumla ya chakula hata kukutana na mkeo pia ni chakula. Sasa time ile ambayo umekatazwa usile chakula, time ile usikutane na mkeo.
Kwa hivyo mchana wakati ambapo watu wamefunga,
Naam. Lakini time ambayo umeambiwa sasa kufutari ruhusa, unaweza toka Mwanza yeye kumfutari. Naam, ruhusa kama nguvu unazo. Kiuangalia usio katoka povu.
kama afya inaruhusu.
Kula kwanza chakula cha kawaida cha mwili, alafu nenda kale chakula cha roho. Ruhusa mpaka alfajiri.
Mpaka wakati wa daku.
Mpaka wakati wa daku. Mpaka wakati wa daku, na yeye unaweza kumfanya ndio daku lako.
Ukimaliza alafu basi unaanza tena pale kufunga.
Akakoge haraka sana, hata na ikisomo uko safi. Unafunga hapo, hapo hakuna tena Naam.
Unafunga kila kitu.
Hata kusema uongo pale haifai. Hata kushika vya haramu haitakiwi tena. Hata kutizama mambo ya haramu pale haitakiwi. Yaani kufunga maana yake unafunga mwili wako na nafsi yako na akili yako yote inakuwa inamtegemea Mwenyezi Mungu tu kwa wakati ule wote mpaka time ya kufutari.
Sasa wakati
Thumma atimu siyamu ila al-layl, kisha ikamilisheni funga mpaka pale linapokuwa limezama jua.
jambo lingine, kwa sababu nikipata fursa kama hii mimi siiwachi, maswali yangu yote leo utayajibu. Tunakaribia Eid. Tukimaliza tunakwenda kumi la mwisho, tukimaliza kumi la mwisho tunakwenda Eid. Na kila mtu anachangamka sana wakati wa Eid. Eid nzuri sana na Mungu akijalia nitarudi wakati wa Eid.
Karibu. Anytime.
Lakini kuna kitu kimoja, wakati tunaanza mwezi wa mfungo na wakati wa Eid, mara nyingi watu wanatofautiana.
Ndio.
Hao wanasema Eid yetu sisi tarehe 31, wengine watasema tarehe 1. Sasa watu wanajiuliza miaka yote hii mbona bado hatujapata uwezo wa kuwa kwamba Eid yetu iwe imenyooka ama mwezi tunauanza kama umenyooka.
Khitilafu zipo ulimwengu mzima na hazikuanza leo. Khitilafu ziko toka baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa masahaba zilianza hizi khitilafu. Lakini Mtume aliweka wazi katika masuala ya mwezi, wala hili swala halina khitilafu sana. Alisema sumu liruyati, fungeni kwa kuuona mwezi, wa aftiru liruyati, na mfungue mkiuona mwezi, na kama hamjauona basi mtimize kwa siku 30. Wenye masuhulia ya mwezi katika nchi ni ofisi ya kadhi, mufti, ofisi ya mufti. Mufti ndio mwenye masuhulia hayo. Mufti akitangaza kwamba sasa mwezi umeonekana kwa vigezo vyake vya kiilmu alivyokuwa navyo, kwa hiyo mwezi huo unataka nyote mfunge. Mufti akisema sasa mwezi Ramadhani imekwisha, kesho ni Idi, basi nyote mfungue. Unaelewa eh? Haiwezekani wanatangaza watu Indonesia alafu mnafungua. Mimi juzi nilikuwa Marekani, nilikwenda mji unaitwa San Francisco.
Chini kuna sehemu inaitwa Oakland. Hiyo sehemu kuna mahomeless wengi sijapata kuona. Lakini wakati mimi naamka alfajiri, chini yangu pale kuna Starbucks ya mambo ya kahawa. Na mimi napenda kahawa sana. Na kikombe cha 10 hichi nakunywa. Sasa asubuhi nimeamka naenda zangu kupata kahawa pale. Sasa ngoja nipige simu nyumbani. Napiga watu wamekoroma huku wamelala. Maana yake mimi pale naamka asubuhi saa 1, huku ni saa 1 ya usiku. Tumepishana takriban masaa hayo. Watu wanaokaa Marekani wanajua pale Marekani kwa Marekani pia wamepishana masaa.
Ni kweli.
Sasa huwezi ukasema wale utafunga nao pamoja, maana yake watafunga usiku. Umeelewa vizuri eh? Maana haiwezekani dunia nzima watu wote wakafunga. Fungeni kwa kuuona mwezi, fungueni kwa kuuona mwezi. Hamjauona, kamilisheni kwa siku 30. Nani masuhulia? Ni kadhi wenu katika nchi yenu. Akitangaza basi fungeni. Hilo liko wazi. Basi tu watu wanapenda kufanya mambo na kujifanya pua ndefu na kujua mengi.
Sisi kuna wale wanakuambia mimi bwana nimefunga na Saudia.
Mwache labda huyo Msaudi.